Tunakwenda kujifunza juu ya ujumbe unaosema ijue hatima yako katika Kristo. Ijue hatima yako katika Kristo. Ijue hatima yako katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijue hatima yako katika Kristo maana yake ni nini? Yaani dhima ya ujumbe huu ni nini siku hii ya leo? Maana yake ni kwamba inatupasa sisi kama Wakristo kutambua mwisho wetu na hatima zetu katika Kristo, ya kwamba hatima hizo zitakuwa ni njema au la. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitarudia tena. Maana yake ni kwamba yatupasa sisi kama Wakristo kutambua mwisho wetu au hatima zetu katika Kristo, ya kwamba ni njema au la. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijue hatima yako katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hatima yako ni ipi mbele za Kristo? Hatima yako katika Kristo ni ipi? Nimesema ni kwamba kutambua mwisho wako au hatima yako katika Kristo, ya kwamba ni njema au si njema. Hivyo inatupasa sisi kama Wakristo kutambua hatima zetu. Hatima zetu ni zipi mbele za Kristo? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoitambua hatima yako, unakuwa umejitengenezea mwisho ulio mwema. Unakuwa una uhakika kwamba mwisho wangu utakuwa mwema. Unapoitambua sahihi hatima yako katika Kristo, unakuwa umejitengenezea ule uhakika ya kwamba ninaishi katika maisha haya ya Kikristo, lakini mwisho wa maisha haya ninapata kilicho chema au ninapata kilicho kibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tunaamini katika safari hii ya hapa duniani kwamba mwisho wake ni kwenda wapi? Ni kwenda wapi? Ni kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hatujui kwamba je, huo mwisho wetu au hiyo hatima yetu itakuwa ni kwenda mbinguni au itakuwa ni kwenda kwenye ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna uhakika, tunasema lakini hatuna uhakika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakufanya uwe na uhakika siku ya leo kwamba utakwenda mbinguni au hautakwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumejenga imani ndani yetu kwamba ninaishi duniani lakini mwisho wangu ni kwenda mbinguni, lakini haujui kwamba je, ni kweli utakwenda mbinguni au utabaki hapa duniani au utakwenda motoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna njia mbili baada ya maisha haya ambayo ni mbinguni au motoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatima ya mwanadamu unatakiwa uitengeneze ukiwa hapa duniani. Kwa hiyo hatima yako inatengenezwa hapa hapa duniani na inatengenezwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hahusiki kwenye kutengeneza hatima yako. Hatima yako unaitengeneza wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakukumbusha kidogo kwamba pale mwanzo baada ya Adam na Hawa kuasi, hatima zao zikasomeka kuwa ni mbaya mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliyeharibu hatima yake ni nani? Ameharibu yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama ameiharibu yeye mwenyewe, it means kwamba anatengeneza yeye mwenyewe, sio Mungu. Kama ingekuwa ni Mungu anatengeneza hatima, wale wasingeharibu hatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwisho wako unautengeneza wewe mwenyewe hapa duniani. Tumewekwa hapa duniani ni kama kupita, ni safari.
Bwana Yesu asifiwe. Ni safari ya upitaji, lakini kuna mwisho wa safari. Hamna mwanzo usiokuwa na mwisho. Kwa hiyo mwisho wako utakuwa upi? Utakuwa mwema au utakuwa mbaya? Kwa hiyo siku ya leo tunakwenda kutambua kwamba hatima zetu ni zipi, sio tunaishi tu bila ya kujua kwamba tunaishi, je, hatima zetu zitakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vyema sana kutambua hatima yako katika Kristo siku hii ya leo, ili ukatambue, je, ni njema au ni mbaya. Ukishatambua unakuwa na uhakika kwamba kama ni njema basi nitakwenda mbinguni, kama ni mbaya basi nitakwenda motoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninarudia tena kusema kwamba hatima yako inatengenezwa na wewe mwenyewe. Hatima yako unaitengeneza wewe mwenyewe. Ukitaka kutengeneza hatima yako iwe mbaya, utaitengeneza wewe mwenyewe. Ukitaka iwe njema, pia utaitengeneza wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yani hatima ya mtu inatengenezwa na mtu yeye mwenyewe. Nimesema tokea mwanzoni kwamba ukitaka kuitengeneza hatima mbaya utatengeneza mwenyewe, ukitaka kutengeneza hatima njema utatengeneza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alitumika kutuharibia hatima, kutufanya sisi tuharibu hatima zetu. Aliona kwamba tukiendelea vile ambavyo tulivyo tutakuwa na hatima njema mbeleni. Kwa hiyo yeye atabaki yeye kama yeye alivyoharibu, na yeye aliharibu kwa namna yake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kama Wakristo siku hii ya leo tunakumbushwa kwamba tunapaswa tutembee katika hatima zilizo njema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatima njema unaweza ukaitengeneza wewe mwenyewe, hatima pia mbaya unaitengeneza wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vyema sana kutambua jambo hilo kwamba hatima ya mwanadamu inatengenezwa na yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unasema ninaitengenezaje hatima yangu ikawa mbaya, au ninaitengenezaje hatima yangu ikawa njema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kutambua kwamba hatima inatengenezwaje, ambayo ni njema, ambayo ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kusudi la sisi kuwa hapa ni kwamba hatima zetu ziwe njema mbele za Mungu, tukauishi ule ufalme wa mbinguni, tukadumu katika ufalme ambao Baba yetu wa mbinguni ametuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Ujio wa Yesu Kristo ilikuwa ni au ujio wa Yesu Kristo kwa ajili yetu ni kutufanya sisi tuzitengeneze wenyewe hatima zilizo njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kwamba Yesu amekuja akutengenezee, hapana. Anakupa mwanga kwamba pita hapa mwanangu, nimekusamehe, ya mwanzo yameisha, sasa unatakiwa utengeneze hatima yako mwenyewe. Kwa hiyo Yesu Kristo anatutengenezea njia, amekuja kutupa njia na mwanga wa kuziona hatima zetu. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tutazitengeneza hatima zetu sisi wenyewe kwa matendo yetu, kwa mambo mengi ambayo tutayaona mbeleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa upendo ule wa Mungu akamtoa mwanawe wa pekee ili sisi sasa tutambue kupitia yeye hatima zetu tunazijengaje ili zikawe njema na zikampendeze Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaijua hatima ya matendo yako? Nikikuuliza kwamba unaijua hatima ya matendo yako ni ipi, au hatima ya maneno yako au mienendo yako ni ipi? Kwa hiyo vitu hivyo vinakutengenezea hatima fulani iliyo njema au iliyo mbaya. Utakaponena mabaya, nini kitatokana na, yani hatima yako itakuwaje kutokana na yale ambayo unayanena ambayo ni mabaya? Na vile vile ikiwa ni unanena mema au unanena yanayompendeza Mungu, hatima yako itakuwaje? Vivyo hivyo kwa mienendo na matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku hii ya leo tutambue basi kwamba Hatima zetu zilizo njema tunazitengenezaje sisi kama Wakristo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimesema maneno, matendo au mienendo inatengeneza hatima ya mtu. Matendo ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu nini juu ya neno matendo? Matendo maana yake ni jumla ya kule kutenda kwa mtu. Kwa hiyo hatima inasimama kuangalia matendo yako ili iwe njema au iwe mbaya. Kwa hiyo kule kutenda kwako mbele za Mungu ndo kuna kukusanyia sasa kwamba hatima yangu itakuwa ni njema au ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kule kunena kwako, unanena maneno gani? Unanena maneno ya Mungu au unanena maneno yasiyompendeza Mungu? Vivyo hivyo maneno yako yanakukusanyia point ili kuisuka hatima yako. Hatima yako itakuwaje mbeleni au baada ya safari hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Pia mienendo ni jumla ya mtu aenendavyo. Unaenenda kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mienendo yako ikoje mbele za Mungu? Kwa hiyo nayo hiyo mienendo inakukusanyia point kwa ajili ya kusuka hatima yako mbeleni. Kwa hiyo sisi kama Wakristo siku hii ya leo tunakumbushwa basi tuzitengeneze hatima zetu zimpendeze Kristo, hatima zetu ziwe nzuri mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatima ya mtu hutengenezwa na mtu mwenyewe kwa matendo yake, kwa vile anavyoenenda na vitu vingine vingi ambavyo Mungu anavitaka ili hatima yetu iwe ni njema mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema neno hatima maana yake ni nini? Hatima ya mtu maana yake ni nini? Mwanzoni nimezungumzia kwa habari ya ujumbe mzima kwamba ijue hatima yako. Kwa hiyo unautambua ile hatima au mwisho wako siku hii ya leo. Lakini neno hatima maana yake ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tumezoea kusema hatima tukijua kwamba na tukitafsiri kwamba ni kesho ya mtu. Lakini kwa siku hii ya leo tukisema neno hatima, maana yake ni ule mwisho wa mtu baada ya yote. Baada ya yote Kristo atakaposhuka, basi hatima yako ndio inaposimama. Hatima yako ndio inayokutetea kwamba wewe utakwenda wapi. Kwa hiyo siku hiyo Kristo atakapokuja kuwaijia walio wake, hatima ya mtu inasimama kumtetea. Itakuwa ni njema, basi utakwenda katika ufalme wa mbinguni. Lakini kama hatima yako ni mbaya, ikisimama mzani ukapima kuonekana hatima yako ni mbaya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ziwa la moto liko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatima ya mtu maana yake ni mwisho wa kila jambo alitendalo mwanadamu. Utakapotambua mwisho, utakapofika mwisho wako, ndiyo tunaita kwamba ni hatima ya mtu. Umeanza hapa, mwisho wako ni hapa. Kwa hiyo jumla ya kutoka hapa mpaka hapa, hiyo ndio hatima yako. Utakapofikia mwisho pa, hatima yako inahesabika na kusimama kuwa kamili. Kama itakuwa ni mbaya, basi ndio mwisho wake itahesabika hivyo, hatima yako ni mbaya, huwezi kuirekebisha tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi wanajiuliza kwamba, na wote tunajiuliza kwamba hatima ya mtu inatengenezwaje, au hatima ya mtu ni kuna hatua gani ambazo mtu akizipitia anatengeneza hatima iliyo njema au iliyo mbaya mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla ya hayo nikuonyeshe baadhi ya maandiko Ya watu ambao hatima zao zilikuwa njema. Kupitia wao kuna faida ya kuwa na hatima njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome kitabu cha Waamuzi ile sura ya 8 na mstari wa 30 hadi 32. Hapo tukamwone Gideon ambaye hatima yake ilikuwa njema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waamuzi sura ya 8 mstari wa 30 hadi 32. Imeandikwa, Gideoni alikuwa na wana 70 waliozaliwa na mwili wake, kwa maana alikuwa na wake wengi, na suria yake alikuwako Shekemu. Yeye naye alimzalia mwana, naye akamwita jina lake Abimeleki. Mstari wa 32. Basi Gideoni mwana wa Yoashi akafa mwenye umri wa uzee mwema, akazikwa katika kaburi la Yoashi baba yake katika Ofra ya Waabiezeri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaonyesha kwamba uzee mwema ule mwisho wake ukawa mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama maandiko yanatushuhudia kwamba kuna mwisho mwema au uzee mwema juu ya Gideon, it means kwamba hatima yake ni njema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi kama Wakristo, sisi ambao tunaliitia jina la Kristo, sisi ambao tunamtumainia Kristo, inatupasa hatima zetu basi ziwe njema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaone tena mfano mwingine, tusome ile Mwanzo 15 mstari wa 13 hadi wa 15. Imeandikwa Mwanzo 15:13 hadi 15. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa kwa uzee mwema. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu naye tunaona hatima yake inakuwa ni njema mbele za Mungu, mwisho wake ukawa mwema baada ya safari yake ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapata mwisho mwema, it means kwamba hatima yake inakuwa njema, na tumesema kwamba katika ujumbe wa siku hii ya leo, hatima ni ule mwisho wa mwanadamu baada ya kutenda yote hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ule mwisho mwema katika uzee wake Abrahamu. Ayubu 42 sura ile ya mwisho kabisa, tukaangalie maisha ya Ayubu yalikuwaje. Tunajua alikuwa mkamilifu, alikuwa mwelekevu na mwenye kuepukana na uovu, lakini jumla ya yote hayo ambayo aliyafanya, nini kinazaliwa au hatima yake inakuwaje? Tukaangalia ule mstari wa 12 hadi wa 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeandikwa Ayubu 42 12 hadi 17. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Akaubarikia ule mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Tunaona mwanzo wake tu unatufurahisha, unaona mwisho wake pia unamfurahisha Mungu mpaka anaubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye alikuwa na kondoo 14,000, kondoo wengi sana, na ngamia 6,000, na jozi za ng'ombe 1,000, na punda wake 1,000. Unaona baraka za Mungu juu ya mwisho wake Ayubu. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, Na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Keren-Hapuki. Katika nchi hiyo yote hawakuwako wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia inaendelea kusema kwamba na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Kisha baada ya mambo hayo, Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi vinne. Baraka ya Mungu juu ya mwisho wake ulio mwema unamfanya anaishi miaka mingi hadi anaona vizazi vyake vinne. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku. Hatima ya Ayubu inakuwa njema machoni pa Bwana, anakuwa na uzee ulio wenye miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi siku hii ya leo tunakumbushwa tuzidi kuandaa hatima zetu zikawe njema mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Zikampendeze Bwana. Nasi basi tukawe na hatima njema, tukaufikie ufalme wa mbinguni, tukaishi ndani ya ufalme huo, tukaone ambayo yapo ndani ya ufalme huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekutolea mfano wa Ibrahimu, Gideoni na Ayubu. Tumeona hatima zao. Tuone tena pia Mwanzo 25 mstari wa 7 hadi wa 8. Tunamkuta pia Ibrahimu hapo. Imeandikwa Mwanzo 25 mstari wa 7 hadi wa 8. Hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi, miaka 175. Ayubu mia na ngapi? Na 40. Miaka mingi, hamna mtu anaweza kuishi miaka hiyo kwa zama hizi za sasa hivi bila ya kuwa na neema ya Mungu, bila ya kuwa na Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu akafariki, naye akafa katika uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku, akakusanyika kwa watu wake. It means kwamba akazikwa katika makaburi ya watu wake, ya ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatima au mwisho wa Ibrahimu unakuwa mwema, anajazwa siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa unazidi kuitengeneza hatima njema, na Mungu anakuwa katikati yako, na Mungu anakuwa na wewe. It means kwamba kuna vitu ambavyo anazidi kukujaza. Watu hawa tumeona wanajazwa miaka mingi, wanajazwa mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia hivyo hatima zao zinakuwa ni njema kwa kuishi ndani ya Kristo. Kwa siku ya leo nasi tukazitambue hatima zetu, ili sasa tuzidi kuzitengeneza na Bwana akazidi kutubariki, akatupe siku nyingi na maisha yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utazitambuaje au utatambuaje hatima yako katika Kristo? Tukaangalia hatua ambazo zitakufanya wewe kutambua hatima yako katika Kristo. Ni hatua zipi ambazo ukizifuata hatima yako itakuwa njema katika Kristo, lakini ukiziacha hatima yako itakuwa mbaya mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya kwanza ni kuepukana na uovu au kutokutenda mabaya siku zote za kuishi kwako. Kuepukana na uovu au kutokutenda mabaya siku zote za maisha yako, sio kuacha kwa kipindi, hapana, mpaka Kristo atakaporudi. Wewe ni mtu ambaye unaepukana na uovu siku zote, mpaka nakukuta huko safi, uovu hauko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii itakuwa ni hatua moja ambayo itampendeza Bwana na pia itakufanya basi hatima yako iwe njema mbele zake. Itakufanya Umpendeze Mungu na ulisi ule ufalme wa mbinguni, kwa sababu aulisia ufalme wa mbinguni si mchafu, si mtenda mabaya. Ufalme wa mbinguni ni mtakatifu sana. Kwa hiyo inatupasa na sisi tuwe watakatifu vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 16. Imeandikwa Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 16. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo tunakumbushwa tujioshe, tujitakase ili tuwe safi. Lakini utakapokuwa msafi, hatima yako ni njema mbele za Mungu. Basi usitende uovu ili kuharibu hatima yako, ili kuharibu mwisho wako, ili Mungu naye asije akaacha kupendezwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoitengeneza hatima njema kwa kuepukana na uovu, it means unajiandalia sasa fursa ya wewe kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusome Warumi 6:22 hadi 23. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu. Faida gani? Faida ni hatima yako. Faida ni ulisi wa ule ufalme wa milele ambao tumeandaliwa, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo baada ya kuepukana na uovu, baada ya kuacha machafu yote, unachokipata au mwisho wa hayo yote ni uzima wa milele. Lakini sasa ukiwa mtenda mabaya, ukiwa mtu mchafu mbele za Mungu, mshahara wake ni nini? Mshahara wake ni nini? Ni mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mchafu mbele za Mungu, mshahara wake ni mauti. Kwa hiyo hatima au mwisho wa hayo yote ambayo unayatenda, hayo yote machafu mbele za Mungu, itakuwa ni mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofanya kazi unatarajia hatima yake ulipwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufanya kazi alafu ukatarajia kwamba ni bure tu. Kila anayefanya kazi mwisho wa mwezi analipwa. Kwa hiyo unafanya kazi, mwisho wake ufanyaje? Ulipwe ujira wako. Na hapa unatenda yaliyo mema ili ufanyaje? Uurithi uzima wa milele. Hiyo ndio hatima iliyo njema. Lakini ukitenda mabaya, ukiwa mchafu mbele za Mungu, ukitenda maovu pia, mshahara wake utakuwa ni mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia utasoma Methali 22 mstari wa 8, inazungumzia pia kuepukana na uovu na kutokutenda mabaya. Unakumbushwa pale, uovu haumpendezi Mungu siku zote. Mungu apendezwi na uovu. Imesema Mithali 22 mstari wa 8. Pia Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 hadi wa 9. Bado inazungumzia kwa habari ya kutokutenda machafu au uovu pamoja na mabaya. Pia Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tumeona Ayubu baada ya kuwa na uzee mwema, nini kilisababishwa na huo uzee mwema? Unakipata sura ya kwanza hiyo Ayubu mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma kwa wakati wako, utaona dhima ya mstari huo. Pia hatua nyingine ni kumkiri Yesu Kristo ndani yako au ndani ya moyo wako wakati wote na siku zote. Kumkiri Yesu Kristo ndani ya moyo wako wakati wote na siku zote, ndani ya mioyo yetu. Unapomkiri Yesu Kristo, anajengeka ndani yako, anakuwa na wewe, kwa sababu anayeliitia jina lake basi yeye Kumpenda huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tukasome ile Ayubu mstari wa kwanza, ile Ayubu mstari wa 20 hadi 22, ile sura ya kwanza, tukaone hapo tunapata kitu gani, tunapata nini juu ya mstari huo. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 20 hadi 22 imeandikwa, ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa, Bwana alitwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabaya, yani yale yote ambayo yalimpitia Ayubu, majaribu yote yaliyompitia Ayubu, baada ya Mungu kumruhusu shetani amjaribu Ayubu ili aone kilichopo ndani ya Ayubu, kwa sababu toka mwanzo ameijenga ile hatima njema ndani ya moyo wake kwamba ninahitaji nifikie ile hatima njema ndani ya maisha yangu, na ili nikaulisi ule ufalme wa Mungu baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunaona Ayubu aliendelea kumkiri Yesu Kristo ndani ya moyo wake, kwamba anasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Ni baada ya zile mali zake zote kuharibika, ng'ombe zake na ile mifugo yake yote kufa, lakini yeye alisema Bwana amenipa na Bwana kachukua, jina lake na lihimidiwe. Kwa hiyo alizidi kumkiri Kristo, alizidi kulikiri jina lake Kristo ndani ya moyo wake, akiamini kwamba haya amenipa, haya ameyachukua, na yeye nitamhimidi siku zote. Kwa hiyo haya yanayopitia ni changamoto tu, Mungu ananitengenezea njia ya kuishi katika maisha yake ambayo amenikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumkiri Kristo ni moja ya hatua ya kukufanya wewe sasa kuitengeneza hatima iliyo njema ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome pia Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Imeandikwa Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo katika safari tukihitaji tuokolewe tukapate kufanyaje? Kulisi ule uzima wa milele. Kwa hiyo kumkiri Kristo tunaitengeneza hatima ambayo ni njema ndani ya maisha yetu. Tunatengeneza njia ya kulisi ule ufalme wa mbinguni. Mstari wa 10 imeandikwa, kwa maana kwa moyo mtu uamini hata kupata haki, kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo jinsi ambavyo unakiri lile jina la Kristo unapata wokovu. Kwa unapozidi kulikiri kila mara na siku zote za maisha yako unapata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia utasoma Luka 12 mstari wa 8 hadi wa 9, utaona kumkiri Kristo kunatengeneza hatima njema ndani ya maisha yako. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 22 hadi 23 utaona pia kumkiri Kristo. Na hiyo hiyo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 15 pia tutazidi kuona kwa habari ya kumkiri Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna faida sana kumkiri Kristo ndani ya maisha yako, kwa sababu unaitengeneza hatima yako iliyo njema. Pia hatua nyingine, hatua ya tatu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu siku zote. Kuyafanya mapenzi ya Mungu siku zote. Unapoyatenda mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yako, Siku zote unaitengeneza hatima iliyo njema mbele ya Mungu, unajiandalia hatima njema ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21, tuone kwa habari ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ni kweli, je, inatuzalia hatima njema? Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Unaona, tuko katika safari ya kulisi au ya kuingia katika ufalme wa mbinguni, lakini je, tuna uhakika tutaingia katika ufalme wa mbinguni pasipo kuyatenda mapenzi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukitenda mapenzi ya Mungu unaingia katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko linatuthibitishia kwamba si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye atakayeyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo kwa kufanya mapenzi ya Mungu inatupa chance ya kuingia mbinguni, na hiyo ndiyo hatima yetu, na huo ndio mwisho wetu. Mwisho wa maisha yetu hapa duniani ni kuingia katika lile lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tukahesabiwe katika wale ambao wanaingia katika ufalme wake. Pia utasoma Yohana sura ya 9 mstari wa 31, inazungumzia kuyafanya mapenzi ya Mungu kunakupa mwisho ulio mwema. Pia Marko 3:35 na yenyewe inazungumzia mapenzi ya Mungu huleta mwisho mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania sura ya 10 mstari wa 35 hadi 36. Waebrania sura ya 10 35 hadi 36 inazungumzia vivyo hivyo, kufanya mapenzi ya Mungu kunaleta mwisho mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 hadi wa 17 inazungumzia vivyo hivyo, kuyafanya mapenzi ya Mungu kunaleta kilicho chema ambacho ni mwisho wetu ulio mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua nyingine ni kuzifuata kanuni za Bwana. Bwana ametuwekea kanuni zake, tutakapozifuata tunampendeza yeye. It means kwamba tunatengeneza mwisho ulio mwema. Palipo mema panazaa mema, palipo mema mwisho wake ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuzifuata kanuni za Bwana tunakuwa tumetenda yaliyo mema. Kwa hiyo kitakachozaliwa baada ya hapo au tutakachokipokea kitakuwa ni chema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuzifuata kanuni za Bwana. Torati sura ya 7 mstari wa 12 hadi wa 15 imeandikwa, na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowapia baba zako, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza tena. Atawabarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ni baraka tu zina neno hapa. Kwa hiyo mwisho wetu utakuwa ni mwema, tutaishi katika baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ukimpendeza Mungu, it means kwamba utaingia kwake. Ukimpendeza Mungu utaingia kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoitengeneza hatima yako iliyo njema kwa kuzifuata kanuni za Bwana, unajitengenezea hatima iliyo njema, unatengeneza njia ya kurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine au hatua nyingine ni kuwa na neno la Mungu pamoja na Roho Mtakatifu. Tunajua neno la Mungu ni nguvu, ni uwezo na ni taa ya miguu yetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na neno la Mungu linakumulikia mbele, unaona kilichopo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linakupa nguvu ya kushinda majaribu yote ya Ibilisi, ya kushinda tamaa zote. Kwa hiyo tunapokuwa na neno la Mungu, hatima yetu itakuwa ni njema tu. Pia utakapokuwa na neno la Mungu, Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni mwalimu, ni mwongozaji mwema, kwamba anakupa habari ya jinsi gani uenende, anakupa habari ya wewe kuishi hapa duniani na kuifikia tu hatima yako iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuwa na neno la Mungu pamoja na Roho Mtakatifu ili kuitengeneza hatima iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu ile sura ya 15 mstari wa 7 hadi wa 8. Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 7 hadi wa 8. Imeandikwa, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu likikaa ndani yako inakutengenezea kuwa mwanafunzi mwema wa Kristo, kuwa mfuasi. It means kwamba utapata tu chance ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Mwisho wako utakuwa mwema, kwa sababu aliye mwanafunzi wa Kristo, yeye ni rafiki wa Kristo. Yaliyo ya Kristo ni yake. Kama ufalme wa mbinguni ni wake Kristo, basi na sisi utakuwa wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatupasa sana kuwa na neno la Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tusome Yohana sura ya 16 mstari wa 12 hadi wa 15, tuone hapo. Yohana 16:12 hadi 15 imeandikwa, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyonayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na Roho Mtakatifu anakupasha habari, anakupa siri za mbinguni, anakupa siri za ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anapoweka mshale wake kukuzuru wewe, kukuharibia hatima yako, Roho Mtakatifu anakupasha habari, mwanangu, pita hapa, unakwepa lile ambalo ni mtego wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuwa na neno la Mungu na Roho Mtakatifu ili kutengeneza hatima njema ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia utasoma Yohana sura ya 5 mstari wa 24, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15 hadi 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia Yeremia 23:29. Je, neno langu si kama nyundo? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na neno la Mungu ni nyundo, inabomoa, inaharibu makusudi yote ya giza yasikae kuharibu hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia utasoma Warumi sura ya 8 mstari wa 13 hadi wa 14. Pia utakuta habari za Roho Mtakatifu katika kukutengenezea hatima iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya mwisho, hatua ya sita katika kutambua hatima yako inakuwa katika upande gani, Ni kuwaheshimu wazazi wako wote wa kimwili na kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapowaheshimu wazazi wako wa aina zote, wa kiroho na kimwili, unapata uweli ndani ya maisha yako. Maisha yako yanakuwa ni mema, maisha yako yanakuwa ni marefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaitimiza hatima yako na itakuwa njema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuheshimu wazazi wako wote wa kiroho na kimwili ni moja ya hatua ya kuitengeneza hatima njema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Kutoka sura ya 20 mstari wa 12. Imeandikwa, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi uliyopewa na Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa nchi hii tuishi, lakini kuna makao yetu. Sasa maisha yetu ili yawe marefu, yatupasa kuwaheshimu wazazi wetu wa kiroho na kimwili. Wazazi wetu wa kimwili wanatufundisha njia zilizo njema. Wazazi wetu wa kiroho pia wanatuongoza katika yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatupa yaliyo ya Mungu, wanatulisha yaliyo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma pia Torati sura ya 5 mstari wa 16. Utaona pia hapo kwa habari ya kuwaheshimu wazazi kipi kinazaliwa. Hem, tukasome Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Imeandikwa, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Tumeahidiwa kuurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunapowaheshimu wazazi wetu tunailisi ahadi. Tumeahidiwa baraka na Mungu. Ili tuzilisi hizo baraka na tuulisi ufalme wa Mungu, inatupasa tuwatii wazazi wetu. Kwa wazazi wetu tunapata maonyo, tunalelewa katika mapenzi ya kimungu. Lakini kupitia kuwaheshimu, nini kinazaliwa? Kinachozaliwa ni kuwa na siku nyingi, ni kuulisi ile ahadi ya Mungu juu yetu. Kwa hiyo kuna faida sana kuwa na heshima mbele ya wazazi wetu, na hatima zetu tunazitengeneza kupitia hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukitaka kupata hatima iliyo njema, unazifuata hatua hizo, unatengeneza hatima yako iliyo njema. Lakini usipopata hatua hizo, utatengeneza hatima mbaya, au mshahara wako utakuwa ni moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama Wakristo, moto wa milele hautufai. Basi tukipitia hatua hizi, tutaurithi ule ufalme wa mbinguni ambao Bwana ametuahidia, na itakuwa ni hatima yetu ambayo ni njema mbele za Mungu, na hatima yetu itahesabika kuwa ni mwisho mwema wa maisha yetu, kama vile ilivyo kwa Ibrahimu, Gideon pamoja na nani? Na Ayubu, au ni mfano wa kuigwa kwetu sisi, tuwaige wao ili tupate hatima zetu ziwe njema na tukaurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumepitia njia kadhaa au hatua kadhaa ambazo zinajenga hatima ndani ya maisha ya mwanadamu. Tumekatazwa vitu fulani ili hatima zetu ziwe njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakaribisha mwenye lolote ambayo anataka kulitoa katika darasa hili.
Hakuna jipya, lakini tunakumbushwa tu. Kwa hiyo ni sisi tu kuzidi kumsihi Bwana atusaidie ili zile kanuni tuweze kuzipitia, tuweze kuziishi, ili hiyo siku tukauone uzima wa milele. Maana kuwepo kwetu, taabu yetu yote, mahangaiko yote, yaani tulicholenga ni hiyo siku ambayo Bwana atakayorudi, alikuta ninaishi, alikuta nilishakufa, niwe tu ninastahili kwenda naye. Yaani hilo tu ndilo ambalo tunalipambania kila mmoja. Kuja kwetu hapa tulikuwa tuna mambo ya kufanya, Kwa hiyo Bwana tu atusaidie. Tungeweza kukaa nyumbani tukafanya vitu vingine, lakini kuacha kwetu tunakuja kukaa hapa si kwamba hatuna akili, lakini kuna mahali anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Tutakapokuwa hodari kwake, lazima tutapata hatima iliyo njema. Tuzidi tu kuwa hodari. Kuna mahali tunachoka, kuna mahali tunashindwa, lakini tukiwa hodari katika Bwana, yeye atatusaidia. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumezidi kukumbushwa na mama kuzipitia hatua hizi au kuziishi hatua hizi ili tukawe na hatima iliyo njema. Namkaribisha mwingine pia mwenye swali, mwenye nyongeza.
Mimi nanyongeza kwenye hili somo letu ili tufikie mwisho mwema, pia tuwe wavumilivu. Huwezi kufika mwisho mwema wakati huwezi kuvumilia. Ni kweli tunapita kwenye wakati mgumu, lakini katika mapito yetu tuwe wavumilivu. Kwa mfano, Wafilipi 2 mstari wa 14 inasema, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko yoyote wala mashindano. Tunapotaka kufikia mwisho mwema, lazima tuwe wavumilivu na tusishindane wala tusiwe na manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Manunguniko hayawezi kutufikisha mahali popote. Unapita wakati mgumu, unaanza kujilaumu, sasa huyu Mungu ninamtumikia, sasa ni bora tu ningemwacha, mbona napita kwenye wakati mgumu? Kwa hiyo tuwe wavumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hilo tu.
Kwa hiyo uvumilivu pia unatusaidia. Ile saburi mbele za Bwana inatusaidia sana kufikia mwisho ulio mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni moja ya kielelezo ambacho kinatufanya sisi kama Wakristo kuishi katika maisha yanayopendeza Mungu na pia kufikia mwisho mwema. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa nini kuhusiana na ambacho tumejifunza siku ya leo? Umeelewa nini kupitia somo la leo? Nini umekipata?
Nimejifunza kumtumainia Bwana katika mapito yangu yote magumu, mwisho wangu uje kuwa mwema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Kwa hiyo tunachokipata ni mwisho ulio mwema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwenye somo hili ambacho nimekipata na tunatakiwa kukitunza sana, kumbe mwisho mwema au mwisho mbaya ni mimi mwenyewe ndio nautengeneza. Nisitegemee kwamba kuna mtu atanitengenezea. Ni mimi mwenyewe kusimama kutengeneza mwisho mzuri. Nikilegea nitatengeneza mwisho mbaya. Kwa hiyo tuwe tu imara. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho mwema uko katika mikono yako. Ni sawa sana mwanafunzi anasoma ili kupata nini? Afaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kule kufaulu kwake kuko mikononi mwake, sio juu ya mwalimu. Mwalimu anakupa maarifa au mwanga, ni kama Kristo. Kristo ametupa mwanga, ametutoa kwenye dhambi, lakini sasa hatima zetu au miisho yetu tunaitengeneza sisi wenyewe. Asante Mfalme wa Amani kwa ajili ya somo la siku ya leo Bwana. Tumekuwa e Jehova Nisi na kupata maarifa yako. Ninakutukuza Mfalme wa Amani, wewe ni mwema Jehova Nisi. Asante e Bwana kwa mafundisho haya Bwana. Tunakuinua peke yako Mfalme wa Amani, lihimidiwe jina lako Jehova Nisi. Asante kwa ajili ya yote e Bwana, kwa maana tumeyatenda ndani ya utukufu wako e Bwana, tumeyatenda ndani ya mapenzi yako Jehova Nisi. Tunalihimidi jina lako e Bwana. Asante Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, umetufungulia mafumbo ya Jehova Nisi. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai tunakutukuza wewe peke yako, ni katika jina la Yesu, amen.